Dozen Selection.
So kwa kifupi ni kama wewe na Darasa mko na taarifa zozote na huu mchongo, which ni kama zina hii michongo yani huwa inajirudia rudia sana yani.
Yeah, unajua kuna hii issue ni kweli ni sha Harmonize ashanicheki. Aliniambia kuna issue ya show. Alinicheki tu, bwana vipi bro, kuna issue ya show. Lini? Akataja tarehe Dar es Salaam. Mimi sikujibu chochote kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa DM. Yeah, aliniambia tu kuna issue ya show. Nikamwambia okay, lini hiyo show? Akaniambia, akaandika tarehe, akaniambia sehemu ambayo ni Dar es Salaam, afu akaendelea kwa kuandika kwamba ila mambo mengi zaidi nani atakupigia muongee. Nikamwambia okay, kwa sababu nani atanipigia niongee, basi mpe namba ya Ray, nadhani aende kwa mtu sahihi kabisa kuongea naye.
Ray ndo meneja wako sasa.
Ndo meneja wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia namba, akaniambia poa poa fresh. Basi tukawa tumekaa muda kidogo. Sasa leo mimi naamka naona natumiwa artwork na timu yangu. Oya vipi? Hii show umekubaliana nayo kwa chochote? Nikasema no, kwanza Ray hujapigiwa simu, maana najua mshamalizana naye. Akamwambia no, mimi sijapigiwa chochote. Nikamwambia hata mimi sina taarifa yoyote. Basi jaribu kumpigia manager wa nani, mpigie wewe sasa hivi mwambie, kwa sababu this is not right. Mimi na ratiba zangu na vitu kama hivyo. Kwenye kumpigia akaongea naye, kwenye kuongea naye jamaa akasema kuna watu ambao Harmonize anaongea naye wenyewe na kuna wasanii wengine nilikuwa naongea nao mimi. Sasa JUX ni mmoja ameongea naye mwenyewe, nadhani wamekubaliana, ndio maana hata mimi nimepewa maagizo nifanye hivyo. Akamwambia hamna, JUX asingeniambia hivyo, hamna makubaliano, lakini before kama sisi management hatujafikia kokote na nini, hii posta naomba ishushwe wakati tunaendelea kuongea, kwa sababu wote ni wasanii, lakini kwa sasa hivi sio sahihi ikae pale bila makubaliano yoyote.
Sio confirmed.
Ya, akasema bwana, kwa sasa hivi haiwezekani, muda ulivyo, labda tu muda kidogo uende, kunahitaji masaa. Sasa muda unavyozidi kwenda, mi bado watu iko pale, kuna watu nafanya nao kazi, kuna vitu ambavyo kuna plani yangu, na hamna kitu ambacho mimi sichokipenda kama kimoja, kama kutangaza show kwenye social media alafu kesho niseme tena sipo, labda itokee sababu ya umuhimu sana. Hizo sometimes, hata sometimes you have something very serious, mashabiki wanaweza wakakalili huyu jamaa ndo tabia yake, inaniharibia mimi. So sikupenda niwepo pale ikae alafu kesho niseme sipo tena. So kwenda hivyo muda unazidi kwenda, mimi nikamcheki Harmonize straight, nikamwambia bwana, hii uliongea na washikaji kuhusu hii issue? Akaniambia ya 100% niliongea nao, ngoja nimcheki tena. Akaandika tena, lakini kama kuna kitu chochote naomba unijulishe nini na nini. Mimi nikamwandikia hakuna makubaliano yoyote tuliongea, na ungetakiwa wewe uhakikishe kama ulivyonicheki mara kwanza kuniambia show kwamba uona artwork imetengenezwa, hata nifanye basi approve ya artwork, bwana, artwork ndio iko hivi hivi, what do you think iende, kuliko kupost. Mimi nachukulia kama unanichukulia poa na dharau. Nikaituma hivyo, hiyo message haikujibiwa. Nikaangalia muda wangu, muda unazidi kwenda na vitu vingi vya kufanya na nini, mimi nilikuwa sipendi. Basi kasema pale pale mimi nikaenda nika comment ile nini comment, basi ikaenda tu hivyo, ndo hivyo kama ilivyoenda, na sasa hivi unaniambia imefutwa. So mimi nilifanya hivyo, nilipiga simu, management yangu ilipiga simu, majibu mimi sikuridhika nayo. So hata mimi nikiwa na tatizo lolote, if there's any emergency kwenye kampuni yoyote, awe hata mkubwa vipi, naamini ikitokea tatizo lolote ambalo ni kubwa, na wewe kama utalichukulia kubwa, there's a way kulifanya kwa ule muda litimie.